Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji, tunakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaamini ya kwamba unaendelea vizuri, Mungu anaendelea kukulinda na kukutetea. Hongera kwa kuwa na Jumapili njema, Jumapili yenye baraka. Tunaamini ibada yako imekuwa njema sana. Na sisi kwa upande wetu ibada yetu imekuwa vizuri sana. Tunamshukuru Mungu, amekuwa pamoja na sisi, ametutia nguvu na kutuwezesha. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Ufunuo wa Neno la Mungu ambacho kinakujia kila siku za Jumapili kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 3. Na nikuombe kitu kimoja kizuri sana. Ifikapo saa 2 kamili tu, hebu mshirikishe na jirani yako, mwambie fungua 107.7 Baraka FM upate kusikiliza. Lakini pia tuwashukuru wale ambao mnaendelea kutembelea akaunti yetu ya YouTube, tunaona mna view, mnasikiliza. Mungu awabariki sana. Na wewe ambaye bado hujatembelea huko, fuatilia huko vipindi vilivyopita, unatamani kuendelea kujifunza, fuatilia huko kwenye akaunti yetu ambayo inaitwa Ufunuo wa Neno la Mungu. Kwa wiki mbili zilizopita tulikuwa na mwalimu Terence Makonese na ametufundisha vizuri sana kwa habari ya mchungaji mwema. Maandiko tuliyokuwa tukiyarejea ni kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 11 ambayo inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na mstari wa 14, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kwa hiyo tumetembea hapo, tumejifunza tunapozungumza kwa habari ya mchungaji mwema tunazungumza kwa habari ya kitu gani. Nimkaribishe tena mwalimu aendelee. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimia wasikilizaji kwa jina la Yesu. Amen. Karibuni sana kwenye kipindi. Tunaendelea na somo letu tulioanza wiki iliyopita, mchungaji mwema. Kuna baadhi ya vitu tuliangalia kama msingi na tutapitia tu kama summary, alafu tuendelee kwenye somo. Kabla ya yote, tamuomba mtumishi Mwakalonge aombe.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa upendo wako na neema yako iliyokuu sana. Baba, tunaomba neema yako na nguvu zako ziende zikatawale juu ya watu wako. Watakapoyasikia maneno haya ambayo umetuagiza tuweze kuyasema, Mungu ukalete badiliko katika maisha yao, kawape hatua nyingine. Katika jina la Yesu, fungua masikio yao ya rohoni na ya nje, wapate kusikia na kuelewa kile ambacho Mungu unakwenda kukizungumza kwa majira na wakati huu mzuri. Katika jina la Yesu tunaiachilia yote mikononi mwako. Amen.
Amen. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusu mchungaji, tukaangalia mchungaji ni nani. Kwa kawaida tukizungumzia wale wanayofuga, labda mtumishi Michael Makolonge atatupa kwamba mchungaji ni nani, kazi yake ni nini, alafu tuendelee tuweze kuendelea na somo ya leo.
Amen. Mchungaji ni mtu ambaye kwa huku kwa wale waliokulia katika jamii za kifugaji tunasema mchungaji ni mtu ambaye amepewa jukumu la kusimamia wanyama, mifugo ile ya nyumbani. Wanyama wa nyumbani ndio wanaochungwa. Kwa hiyo mchungaji ni mtu ambaye amepewa jukumu la kusimamia mifugo, kwa anawapeleka malishoni, wanakula, alafu baadaye anawarudisha nyumbani. Na hata mmoja akipotea, huyu ndo mwenye jukumu la kwenda kumtafuta amrudishe nyumbani. Anawakusanya wale mifugo pamoja, wakiona wanatawanyika, huyu ndio anayewakusanya pamoja. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi, mchungaji ni msimamizi wa mifugo, na moja ya kazi anazozifanya, kazi ya kwanza, anahakikisha mifugo haiharibu mazao ya watu, anahakikisha mifugo inapotawanyika anaikusanya pamoja. Lakini jukumu la tatu, anahakikisha hakuna mfugo ambao unapotea. Amen.
Amen. Mungu akubariki. Na pia tukaja tukasema somo ili tuangalie kwa kibiblia. Biblia inavyozungumzia mchungaji.
Inakuwa inamaanisha nini? Mara nyingi tunapozungumzia mchungaji, tukiangalia kwenye Biblia, ni kama alivyoeleza mtumishi, ni mtu ambaye ana jukumu hilo la kufuga hiyo mifugo na kuilinda, kuipeleka inakotakiwa ipate chakula, kuhakikisha inapata maji hiyo mifugo, na pia inarudi kule zizini jioni ikiwa salama. Haleluya. Na kwenye Biblia mara nyingi tunapozungumzia mchungaji, mara nyingi anakuwa mchungaji, anakuwa anachunga kondoo. Yes, ile kwenye Biblia tunawakuta wengine walikuwa wanachunga na ng'ombe na mifugo mingine, lakini mara nyingi zaidi wanakuwa wanazungumzia kondoo. Tukaja tukasema hivi, kwa maandiko ya Biblia maana yake tuna mchungaji na tuna kondoo. Tukasema kondoo ndo anafananishwa na sisi wanadamu na sisi waliookoka na wengine ambao hawajaokoka wanaweza wakaingia kwenye hilo kundi kwa namna moja au lingine, kwa sababu tuliona kwa kawaida kondoo ana tabia ya kupotea bila kuongozwa, bila kuchungwa, atapotea tu. Na pia kondoo anahitaji kusimamiwa na kuongozwa, na tukasema kwenye mfuko yote sana sana Biblia inakuwa inalenga kwenye kondoo, kwa sababu kondoo ana tabia ziko tofauti na mbuzi. Tukasema hivi, kama mtu anachunga mbuzi, unatakiwa uwe kule nyuma, ambao alafu wewe ndio unakuwa unaziendesha, lakini kama unachunga kondoo, mchungaji anakuwa mbele, alafu kondoo ndo anafuata mchungaji. Kwa hiyo ukiangalia kondoo kama zilivyo, zina tabia fulani, zina characteristics fulani ambazo ziko tofauti na mifugo yote mingine. Hauwezi ukawa unachunga ng'ombe alafu ukawa unatangulia mbele. Mara nyingi unakuta wachungaji wanakuwa nyuma. Si ndio mtumishi?
Amen.
Lakini wakiwa mchungaji wa kondoo ni tofauti kidogo. Kwa hiyo tunapozungumzia uchungaji sambamba na Biblia tunaona mfugo tunayomzungumzia sana ni kondoo. Alafu mchungaji, tukaja tukasema hivi, mchungaji kuna watumishi walioitwa na Mungu ambao ni wachungaji. Na pia tukaja tukaona hivi, yoyote yule ambaye yuko kwenye uongozi, labda wewe uko kwenye uongozi wa vijana, uongozi wa kina mama, wa kina baba, au wa pale kanisani, na wewe una kazi ya kuchunga kwa namna gani? Na wewe pale unakuwa unaposaidiana na mchungaji wako wa mahali pamoja, mnachunga kwa pamoja na yule mchungaji. Haleluya. Kama alivyosema mtumishi, majukumu alionayo mchungaji wa kawaida unakuta tena na kiongozi, kuanzia mchungaji, mwalimu, mtume, na kadhalika, mashemasi, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, wote wana kazi ya kusaidiana kuchunga. Kuchunga nani? Wale waliookoka. Haleluya. Nao kwenye kazi zingine tulizokuja kuzungumuza, tukasema mchungaji ana jukumu la kuhakikisha there is protection au ulinzi wa mifugo. Kama mtumishi alivyosema, anahakikisha kabisa anapoyapeleka mnyama anatakiwa arudi nayo ikiwa salama. Pia ana kazi ya kuongoza. Unajua kama sasa hivi unatakiwa ujue kabisa ni sehemu gani ya kupeleka ile mifugo, kwa sababu sio kila sehemu unaweza ukapata majani au ukapata sehemu nzuri ya malisho. Kwa hiyo wachungaji wanakuwa wanajua kabisa nikienda sehemu hii, hii mifugo itapata chakula. Haleluya. Na pia hii mifugo inaweza ikaumwa ikapata shida yoyote. Ni jukumu la mchungaji kuhakikisha kama mfugo ana shida yoyote. Siku hizi tuna maduka wanauza dawa za mifugo, unachukua unampa yule mnyama mpaka anapona. Na pia ana kazi ya kujitolea yeye mwenyewe. Unajua inawezekana yuko kule anakolisha, kaja mnyama anataka kula yule kondoo. Ni kazi yake kuhakikisha huyu mnyama haendi na huyu kondoo, anamlinda, yuko tayari kabisa yeye mwenyewe hata kupata madhara yoyote kulinda yule kondoo. Na pia walikuwa wachungaji wakirudi kule zizini, yeye alikuwa anawaweka ndani ya zizi, yeye alikuwa analala mlangoni kuhakikisha hakuna kitu chochote kile kitakachoingia kule ndani na kuchukua ile mifugo. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo tunaona mchungaji wa kawaida tu anakuwa nayo. Ndio vile vile na mtu ukiwa pale kanisani au mahali pamoja mnaposali, mnapoabudu, ukiwa kiongozi.
Una kazi kubwa sana ya kulinda na kuhakikisha usalama wa kondoo. Tukasema hivi, kuna shida sana. Watu wengine wakishapewa uongozi au cheo chochote kanisani, yeye anaanza kujiona kabisa kama yeye ni askari wa kamata kamata. Unajua ile kamata kamata hii, hata kanisani kwako ninapozungumza, unajua kabisa wapo watu wa namna hiyo. Unajua kazi yako ni kuhakikisha usalama. Sasa usalama unatakiwa ulinde. Unaona kabisa labda unaona kabisa huyu mpendwa ana shida hii. Ni kama vile ni mgonjwa kiroho, huyo ni mgonjwa. Ukiona kabisa labda mtu ana shida ya umbea au ana shida fulani haendi vizuri na imani, kuliko kuenda kumkamata kamata na kumsema sema, unatakiwa wewe uwe na ile roho na nafsi yako ikusaidie uweze kuenda pale umsaidie. You have to take care of that person. Ni kama vile ni mgonjwa huyo, anahitaji care, anahitaji kuuguzwa mpaka apone. Lakini tumeona kabisa kumekuwa na shida. Kuliko kufanya hivyo, watu wanawasumbua sana wachungaji. Wameona kabisa dada fulani mwenendo wake hauendi vizuri, bila hata kuenda kuongea naye, bila hata kuenda kujaribu kumweka sawa, anakimbia kwa mchungaji. Mtu fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini Biblia inasemaje? Biblia yenyewe inatufundisha kwamba unaenda we peke yako, unajaribu kukaa naye kumweka sawa. Kama hajakuelewa, tafuta mpendwa mwingine, nenda mkae naye. Labda akikuonesha kabisa yeye sio mtu ambaye anataka kujifunza au kuambiwa na kujirekebisha, ndio mnaweza mkashirikisha uongozi wa kanisa. Lakini kuna watu kweli kweli, hata wachungaji wanakosa hata muda wa kusoma Biblia. Wao ni kutoa tu ripoti na umbea usiokuwa hata na ukweli wowote. Unajua mara nyingi unajua kwenye makanisa na jamii tunazokaa hizi, kuna watu wanasingizia, wanabuni story kuhusu watu wengine. Unajua at the end of the day unaweza ukawa unamhukumu mtu na wewe ukawa unafanya kazi pamoja na shetani, kwa sababu kazi ya shetani ni ya kuhukumu walio watakatifu. Unaweza ukamhukumu mtu kwa story ulizosikia ambazo sio za kweli. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, wewe kiongozi na wewe mpendwa, kwa sababu na wewe mpendwa, unajua tunategemeana zaidi hao viongozi waliowekwa tunaowatambua. Na wewe ukishakuwa mpendwa na wewe ukishakuwa muumini, una kazi ya kuhakikisha ndugu yako naye anafika mbinguni. Unafanyaje? Unapoona kama vile anaenda tofauti, unamrudisha kwenye kundi, apate malisho, naye aende vizuri. Haleluya! Kwa hiyo kila mtu ana kazi ndani ya kanisa, sio kazi tu ya wachungaji. Unajua wachungaji kazi yao sio ya kutoa adhabu kwa waumini, hapana. Unajua mpaka mchungaji aliyoitwa na Mungu, hakuna kitu kinachomuuma kama kufukuza mtu kanisani. Maana yake ameferi. Maana yake anasikuwa anasema Mungu, na mimi nimeferi kwa kazi ulionipa. Kwa hiyo pale najua kuna watu wengine wanakuwa wanasema kwa nini mchungaji hajachukua hatua, anataka achukue hatua kali. Wewe Yesu angekuwa mkali kama wewe unavyotaka mchungaji wako awe mkali, hata wewe usingekuwepo, na wewe hata huna uhakika kama utaenda mbinguni. Una uhakika? Inawezekana hata na wewe ukitafakari usema nikifa leo, Yesu angekuwa na roho unayotaka kupandikiza kwa mchungaji, kusema mchungaji wetu ni mpole sana. Unafikiri mchungaji wako ni mpole kuliko Yesu? Mangapi ulitenda wewe, alafu unaendelea kutenda lakini bado upo. Anakuvumilia, anaenda na wewe taratibu. Waumini tumekuwa watu wa kuwapa pressure mama wachungaji. Kuna kitu fulani kilitokea, kwa nini mchungaji hakuchukua hatua? Unajuaje hajachukua hatua? Inawezekana alimjuita ule mtu, ile mtu akatubu, wakaomba, wako sawa na Mungu, lakini wewe bado umeyashikilia. Anakuhusu? Kama anakuhusu muende yule mpendwa, ndio atakuambia kabisa, mbona hilo jambo tumeshazungumza na mchungaji, tumeshaliweka sawa. Unajua kuna watu wengi sana wanaeneza habari mbaya sana makanisani kuhusu watu wengine, alafu wanaonekana wao ndo watakatifu sana. Jamani, siku ya hukumu mtashangaa. Mungu akusaidie usiwe na wewe wa kushangaa na kushangazwa. Lakini cha msingi tunatamani sana na shauku letu ni kwamba yoyote yule aliyookoka tufike mbinguni. Haleluya. Mtumishi, una neno la kuongezea kabla tujaendelea na kitu tunachotaka kuzungumzia leo kuhusu mchungaji mwema?
Moja ya jukumu kubwa sana ambalo Mungu ametupatia sisi na kutuleta kuwa kama familia moja ni kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu Walipookoka tu wenyewe wamejikuta ni kama ndo masniper wa kuwawinda wenzao. Fulani anafuatilia fulani akikosea hivyo ili amtangaze, amuexpose, amharibie, afanyeje. Lakini kusudi kubwa la Mungu kutuleta pamoja na kutuweka chini yake yeye kama mchungaji mwema ni ili kuweza kusaidiana. Umeona mtu anakosea, unamsaidia, unamrudisha, unazungumza naye, rafiki yangu, ninaona kuna hiki na hiki kwako hakiko sawa. Kwa sababu lengo kubwa Mungu anatamani yeyote yule aliyekuja katika hii familia afike siku moja mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usifurahie au usikae chini ukaanza kutengeneza stori za mtu, ukaanza kufanya hivi.
Amen.
Kwanza wakati mwingine wewe mwenyewe utakuwa unajisababishia madhara ya kiroho mbele za Mungu. Mwisho wa siku utajikuta unaharibika na kuwa kitu cha ajabu cha tofauti tofauti na kile ambacho Mungu alikukusudia. Amen.
Amen. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8, Biblia Takatifu inasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi.
Haleluya. Wewe jitafakari ulivyo. Maana yake kama wewe ni mtu wa kueneza habari za watu, kusema yule hafai, lakini ungekuwa na upendo, ungejua kabisa nini cha kufanya. Unasikia anavyosema hapa Petro, wingi unafanyaje upendo mtumishi?
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Sasa pasipokuwa na upendano, ndio kwa sababu unakuta kabisa kila siku mpaka watu wanamshtaki na mchungaji, huyu hajamfanya hivi kwa sababu, lakini ungekuwa na upendo ndani yako na Yesu Kristo amekuwa ndani yako, kwa sababu Yesu Kristo ni upendo. Kwa hiyo alafu ile roho iliyokuwa ndani ya Kristo ya upendo ikiwa ndani yako, hauwezi wewe ukawa mtu kila siku wa kunyoshea watu vidole. Lakini kama wewe ni namba moja wa kunyoshea watu vidole, jitafakari upya, inawezekana ndani yako kuna kitu hakipo. Unajua nani hayupo ndani yako? Yesu Kristo, kwa sababu ni upendo. Yesu amesema kabla hajaondoka, love one another, mpendane. Kama unapenda mwenzako, inakuwaje unataka afukuzwe kazini? Inakuwa nani kanisani? Inakuwaje unataka kumaibisha mbele ya jamii kanisani? Kusema anatakiwa kabisa atangazwe mbele ya kanisa. Ndani yako hamna upendo. Haleluya. Inawezekana wewe una hali mbaya kuliko yule unayomnyoshea kidole, kwa sababu ndani yako Yesu Kristo angekuwemo, ungekuwa na mzigo, ungemuombea, ungemfuata, ungejaribu kumjenga, ungemjali mpaka asimame, arudi kwenye njia ambayo ni sahihi. Hatukatai kuna watu wengine wameanguka mpaka wanaharibu, lakini kabla hatujamfikisha mtu kwenye ile hatua ya kusema huyu ni mkengeufu, amekengeuka kabisa kabisa, umefanya jitihada gani kumrejesha kwenye kundi? Haleluya. Now tuendelee na somo la leo. Yohana 10 mstari wa kwanza tusome hadi wa 11.
Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia Takatifu inasema, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje, kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu alipowaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ili aibe na kunyang'anya na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Haleluya. Unajua tutaenda taratibu, lakini Mungu atusaidie uweze kuelewa hapa, uweze kuelewa Yesu alikuwa anazungumzia nini. Kitu cha kwanza ni muhimu uelewe alikuwa anazungumza na nani. Tunapomkuta Yesu kwenye kitabu cha Yohana 10 hapa, alikuwa anazungumza na watu gani? Yesu alikuwa anazungumza na Wafarisayo. Kulikuwa na jambo lilikuwa limetokea Yohana 9. Yesu alikuwa amemponya kipofu, ikaleta shida kwa Mafarisayo kwa sababu walikuwa hawamwamini, walikuwa hawaamini yeye ndio waliotumwa na Mungu, walikuwa hawaamini yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kulikuwa na mvutano mkali. Kwa hiyo anapoanza kusema hivi unaona namna anavyosema, anasema Yesu aliwaambia amini amini. Ukiangalia kabisa inaonekana mazungumzo haya ana background, kuna kitu kilikuwa kimetokea. Now wakati Yesu anaendelea na huduma yake, alianza huduma yake akiwa ndani ya Agano la Kale. Na ndani ya Agano la Kale Mungu alikuwa amefanya Agano la Kale na wana wa Israeli, lakini ndani ya Agano la Kale ambayo Mungu alikuwa amefanya na wana wa Israeli, ikaja ikaibuka dini ya Kiyahudi. Amen. Kwa Kiingereza Judaism. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Agano la Kale na Judaism, kwa sababu ukisoma maandiko, ukisoma kuanzia Kutoka hadi kitabu cha Malaki, kuna watu ambao hautowakuta. Watu wanaitwa Wafarisayo, Wasadukayo na the scribes, eh?
Mafarisayo na Masadukayo.
Hauwezi kuwakuta hawa watu hawa kwenye Agano la Kale, lakini kuna muda wa miaka kama 400 Malaki hadi tunapoingia kwa Mathayo, Yesu anapokuja, pana miaka kama 400 ndio ili dini ikaanza kutengenezwa ndani ya Agano la Kale. Haleluya! Ndio ukaanza kukuta kuna watu wanaitwa Mafarisayo, kuna watu hao wanaitwa the Sadducees, kuna watu wanaitwa waandishi, kuna baraza linaitwa the Sanhedrin. Ni vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuvikuta kwenye Agano la Kale. Haleluya!
Amen.
In the Old Testament order walikuwa hawapo, lakini kama hivyo ilivyo sasa hivi sisi tunaishi under the dispensation au chini ya Agano Jipya. Chini ya Agano Jipya kuna kitu kimeingilia agano Yesu aliyoingia, Mungu aliyoingia na wanadamu, na kitu akaleta kitu kingine. Ndio kwa sababu sasa hivi mwingine anasema mimi dhehebu langu linasema hivi, mtu mwingine anasema kanisani kwetu anasema hivi. Kuna kitu kinaitwa a religion, a religious spirit. Vitu ni kama roho imeibuka chini ya Agano Jipya. Ndio kwa sababu unakuta dhehebu fulani hawaendani na dhehebu fulani nyingine, mpaka hata watu wanasema kabisa, kama kuna shughuli inasimamiwa na dhehebu fulani sisi hatuendi, lakini sote tunasema tunataka tuende mbinguni. Sasa tukifika mbinguni kutakuwa na mbingu ya dhehebu fulani. Kwa hiyo kumeingiliwa tena na kitu kinaitwa dini ndani ya Agano Jipya. Amen. Amen. Now, Yesu alipoingia anasema hivi, nilikuja kwa ajili ya kondoo. Sasa alipoingia ni kwenye zizi gani analozungumzia kusema hivi anaingia? Haleluya. Alafu anasema akiingia kule zizini kwake wanasikia, wanajua sauti yake. Aliingia kwenye zizi la Agano la Kale. Yesu alizaliwa akiwa chini ya Agano la Kale, na vitu vyote alivyofanya, kuponya watu, kuhubiri, vyote viko chini ya Agano la Kale. Alikuwa ameingia kule ndani ya ile zizi aweze kuwaita kondoo wake, awaponye, aweze kuwaletea uhai, kwa sababu ndani ya hilo zizi mlikuwa mmeingia watu wanaitwa Wafarisayo, mlikuwa mmeingia hawa wanyama ambao walikuwa wameingia kwa ajili ya kuangamiza kondoo. Kwa sababu kwa hiyo kazi aliyokuwa nayo Yesu alivyokuja ni kuingia kwenye hiyo ndani ya hiyo zizi. Akishaingia ndani ya lile zizi, aite kondoo wake atoke nao. Haleluya, Haleluya. Kwa hiyo Yesu tunapomuona kuna vitu vingi alifanya. Ni kwa sababu watu wengine wanasema kwa sababu gani Yesu alikuwa anaenda mambo ya Sabato na yeye alikuwa anaenda sinagogi? Ni kwa sababu aliingia kwenye mfumo wa zizi fulani lilikuwa limekumbatia watu. Unajua hawa watu, ukiangalia hawa kondoo ni kama vile walikuwa wamefungwa ndani ya zizi. Ndio kwa sababu Yesu alipoingia alikuwa anajaribu awatoe kule ndani ya lile zizi, awapeleke kwenye malisho, awapeleke kwenye sehemu ya uhuru. Walikuwa wamefungwa na dini, walikuwa wamefungwa kwenye system ilikuwa imewekwa. Unajua wakati huu ukiangalia watu kama wakina Gamaliel, ndio unakuta kama wakina Paulo. Paulo mtume mwenyewe alikuwa sio Mlawi, lakini ni mtu tena alikuwa na yeye alikuwa ameshaanza kazi ya Mungu, anafundishwa mambo. Mtu alikuwa na mamlaka ya kufundisha neno la Mungu wakati wa Agano la Kale. Huyo mamlaka alikuwa amepewa mtu Mlawi. Lakini wao wakasema hiyo haifai. Hii ilianziaka na kule ilipogawanyika Israel na the house of Israel, unajua iligawanyika, the two tribes zikabaki na wengine wakaenda upande mwingine. Ndio kitu kinaitwa apostasy au kupotoka, kupotoshwa kwa maandiko kulianza. Haleluya. Jeroboam alikuwa mfalme. Aliposikia, alipochukua the 10 tribes of Israel, akaona kabisa hawa watu wakiendea kurudi kule Yerusalema kwa ajili ya kuabudu, wataona kabisa wamepotoka. Yeye akasema hivi, yeye ataajiri Walawi. Lakini walikuwa sio Walawi tu, akaajiri mtu yeyote ambaye alikuwa na ushawishi, ndio akaanza kuendesha ibada. Haleluya. Kwa hiyo gradually wakaanza kutoka kwenye agano, wakaanza kuingiza dini ndani ya agano la kale. Kwa hiyo iliendelea, inaendelea, iliendelea mpaka wakaja wakaleta watu wanaitwa Mafarisayo. Ilikuwa haijalishi unatoka kwenye kabila gani, kabila lilikuwa na mamlaka ya kufundisha neno la Mungu kwenye agano la kale. Lilikuwa kabila la Lawi, la Walawi ndio walikuwa na kazi hiyo, wakiongozwa na kuhani mkuu na makuhani na baadhi ya makuhani. Lakini baada ya apostasy na kupotoka kulipokuja hapa, upotoshaji uliletwa na kina Jeroboam, ndio walianzaza haya mambo mpaka wakatengeneza dini, mpaka tukawa na watu wanaitwa Mafarisayo. Mfarisayo alikuwa sio lazima awe Mlawi, lakini ndio wakawa wazee wa dini. Wakati tukifundishwa vizuri, tukisoma maandiko, tunajua kabisa watu walikuwa wamepewa mamlaka na dhamana ya kufundisha neno la Mungu na dhamana ya kufundisha Torati, walikuwa Walawi. Haleluya, wakiongozwa na wakuhani. Lakini ilipoingia hii dini ikaanza kupotosha. Kwa hiyo Yesu alipoingia alikuta watu wamefungwa na dini, wamefungwa na mfumo uliowekwa. Watu walipoanza kumwacha Mungu wakatengeneza dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi ndio hiyo ilikuwa na wazee wa dini walikuwa wanaitwa the Sanhedrin. Wakatengenezwa hao watu wana Mafarisayo ndio walikuwa wazee wa dini. Kwa hiyo Yesu alipoingia, ni kwa sababu kila wakati ukisoma vizuri walikuwa kama vile watu ambao walikuwa wanagombana sana na Yesu. Walikuwa sio watu wa kawaida, walikuwa hawa wazee wa dini, lakini hao wazee wa dini walikuwa hawapo kwenye mpango wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo walichokuwa wanachokifanya, wanaweka sheria ngumu sana. Amen. Amen. Ngumu ambazo zilikuwa unajua ukawa utamaduni. Walimshtaki kabisa kabisa kwamba hivi wewe wanafunzi wako wanakula bila kunawa. Lakini hakuna andiko lolote lilikuwa linasema kwa Wayahudi lazima kama maagizo ya Mungu kwamba kabla hujala unawe. Lakini wakaanza kumshtaki na mambo kama hayo. Kwa hiyo walianza kuingiza vitu vingine vya ajabu kama ilivyo hata leo kwenye makanisa. Kuna vitu vya ajabu vimeanza kuingizwa ambavyo havipo kwenye maandiko. Inakuwa mizigo kwa watu, mpaka watu wanaona kabisa, jamani, huku mbinguni tutafika kwa namna hii. Unajua kuokoka sio kwamba vile umekuwa, unajua kuna makanisa mengine ametunga sheria sio za kibiblia wala wanasema ndio utaratibu wetu, kama hutaki nenda. Amen. Amen. Watu wengi wamefukuzwa makanisani sio kwa maandiko, lakini kwa kutokufanya utaratibu uliowekwa na wanadamu. Mafarisayo wamekaa, wamejaa sana kwenye agano la Jipya kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale. Ni watu wameibuka wakaleta mafundisho yao, wakaleta utaratibu umeshakuwa juu ya neno la Mungu. Amen. Ni kitu kinasikitisha sana, kwa sababu Yesu alipokuja mwenyewe ilibidi aingie ndani ya hiyo zizi la Agano la Kale, awaite kondoo wake. Walikuwa wameshikiliwa na dini, walikuwa wameshikiliwa na mafundisho ambayo yalikuwa sio sawa na neno la Mungu. Haleluya. Ni kwa sababu kila wakati ukiangalia hapa Yohana 9 kuna mabishano makubwa sana, hawaelewani kabisa Mafarisayo na Yesu. Walikuwa hawamwamini hata kidogo, walikuwa wanamuona kabisa huyu ana matatizo, hawamuelewi. Amen.
Amen.
Amen. Now, au Mafarisayo wakati ule ndio walikuwa wanasema sisi ndio wachungaji. Au the Sadducees na au waandishi the scribes ndio walikuwa wanasema sisi ndio wazee wa kanisa, sisi ndio wachungaji. Sio wao tu, wakisaidiwa na makuhani. Haleluya. Na kitu nakumbuka tutakuwa kufundisha somo la ukombozi, mpango wa ukombozi. Tukaona kabisa watu waliochangia sana walikuwa wazee wa dini hawa hawa mpaka Yesu akasulubiwa. Ndio walikuwa wanapingana naye kweli kweli. Lakini wao inaonekana ndio walikuwa wamepewa dhamana ya kuchunga hawa kondoo. Walichofanya kuliko kwenda kuwapeleka kwenye malisho, wakawachunge wakawaweka ndani ya zizi. Ndio kwa sababu Yesu alikuwa anatakiwa aingie ndani ya lile zizi aweze kuwatoa ndani ya lile zizi. Ndio kwa sababu anasema maneno haya. Tukasema hivi, wakati tunaweka msingi, tulisema kondoo wanajua mchungaji wao. Kondoo wanajua sauti kabisa, kujua kabisa huyu ndio mtu anayetuchunga, huyu ndio mchungaji wetu, ndio kiongozi wetu. Kondoo wanajua kabisa nani wa kumfuata. Akija mtu mwingine, nenda kama uchago, kaa na mtu amewahi kufuga kondoo, atakwambia wewe ukienda hivi hawawezi wakakufuata wale kondoo, mpaka awe mchungaji wanayemfahamu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Yesu alipoingia ndani ya Agano la Kale ambalo tayari mlikuwa mmeibuka dini ya Kiyahudi ambayo ilikuwa iendani sawasawa na maandiko, alikuwa na kazi ya kuwatoa hawa watu. Haleluya. Ndio kwa sababu Biblia inasema, nafikiri it's Matthew 15, kwamba beware they will come to you in sheep skins, lakini zikiwa wolves. Umbwa mwitu Hii wanakuwa wamevaa mavazi kama ni kondoo, lakini jiulize, mpaka umbwa mtu apate hayo mavazi yanaonekana kama ya kondoo.
Yeah.
Maana yake kondoo wamepata wapi hayo mavazi? Ujue tayari hapo kuna kondoo ameshatafunwa hapa. Haleluya. Haleluya. Wanapokuja kwako wamevaa suti nzuri na magari mazuri, wanasema receive, unahitaji ndio nini, mafuta ya upako, maji ya upako, chumvi ya upako. Wanakuwa kuna mavazi fulani mpaka ukiangalia unasema hawa ndio watumishi hawa. Ujue kabisa hapa pana kondoo ameshatafunwa. Kuna mtu ameshaliwa hela zake, kuna mtu tayari ameshadanganywa. Kwa sababu Yesu anapotoa huyo mfano anasema wanakuwa wameweka mavazi kama ya kondoo. Ujue mpaka hilo vazi lipatikane, kuna kondoo ameshatafunwa, ameliwa, amekuuawa. Kwa hiyo uwe makini sana na vitu ambavyo umeona kabisa ndio vya msingi. Hawa Wafarisayo wameingia kwenye Agano Jipya, wameleta na mafundisho yao. Haleluya, haleluya. Ndio kwa sababu wakati wanazungumza na Yesu, Mafarisayo hawakubaliana naye, walikuwa wanashindwana kabisa, walikuwa wanamuona kabisa hafai. Vitu anavyoongelea anasema baba yangu anaongelea mambo ya mbinguni. Hata na wao walikuwa kama Wafarisayo, walikuwa waamini haya mambo kusema hivi, kuna watu kutakuwa na ufufuo. Walikuwa na Yesu tu haya mambo akisha nani hapa naishia hapa hapa. Kwa sababu kumbuka, Agano la Kale lilikuwa tu linasema ukifuata Torati Mungu atakubariki. Ilikuwa izungumuze zaidi hapo. Mshukuru sana Mungu kwa kizazi hiki ulichoishi, kizazi ambacho tayari kina ufunuo kwamba kuna maisha baada ya kifo. Au walikuwa wanajua kabisa haya mambo yanaishia hapa hapa.
Walikuwa hawajapata ufunuo wewe na mimi tulionao kusema hivi, yote haya tunayofanya, yote haya tunayokuwa na shauku nayo kumfuata Yesu, sio kwa ajili ya maisha haya hapa, ni kwa ajili ya maisha ya baada ya kifo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alipoingia kwenye lile zizi, anasema hivi, kondoo wangu wanajua sauti yangu. Haleluya. Kwa sababu kulikuwa na mbishano mkubwa. Usome vizuri Yohana 9, utaona kabisa walikuwa hawaelewani Wafarisayo na Yesu. Alafu alikuwa anasema hatumuelewi elewi, mbona hajielezi vizuri? Hata alipomponya huyu kipofu, wakawa wanasema ni nani amefanya hii kazi? Mbona hasemi vizuri? Wakawa wanasema sisi baba yetu ni Ibrahimu. Alafu wewe unajifanya wewe ni mkubwa kuliko yeye. Baadaye wanabadilika tena wanasema baba yetu ni Mungu. Hata baba yao walikuwa hawajui. Kama ilivyo hata na watu na watumishi wa leo na wapendwa wa leo, haujui baba yako Mungu aliyo mbinguni. Ndio kwa sababu kwenye mstari mwingine anasema usimite mtu yoyote baba yako. Ikishafika kwenye hali ya kawaida kimwili tunaweza tukasema baba, lakini ikifika kwenye mambo ya kiroho uwe makini. Kuna watu wanasema papa, mimi mtoto wa papa. Si unavyoona kwenye mtandao kabisa kabisa, mtu anasema mimi papa yangu ni fulani. Baada ya hapo tena wanataka kuomba, ukiomba unaanza kusema baba yetu aliyo mbinguni, lakini umetoka kusema yule nabii ndo baba yako. Mimi sikuelewi kabisa. Hauna hata tofauti na Mafarisayo. Mafarisayo alikuwa akiulizwa anasema baba yetu ni Ibrahim, baadaye anasema baba yetu ni Mungu. Hata baba yao walikuwa hawamjui. Kama watu wengine hivi unavyonisikiliza, inawezekana wewe mpaka sasa hivi baba yako hujamjua. Unayomuomba, unayosema baba yetu aliyo mbinguni, ndio baba yako huyo. Haleluya, haleluya. Kumekuwa na vitu vimejengwa, umekuwa utaratibu, yani imekuwa kama vile ukienda kwenye utumishi fulani wanasema hivi, wewe unatakiwa mimi ndo spiritual father, hautakiwa ubishane, ugusane na uguse, don't touch the anointed ones. Yule anakuwa mtu mkubwa, hata akifundisha vitu ambavyo haviko kwenye Biblia hautakiwa umgusa kwa sababu ni spiritual father. Haleluya. Kama ni spiritual father, kwa hiyo Mungu atakuwa babu yako. Sina yeye huyo spiritual father tena anasema baba kwa Mungu. Kwa hiyo ni babu yako Mungu. Kwa maandiko yapi? Nasema hivi, narudia tena, ndani ya Agano Jipya kumetengenezwa utaratibu, kumeibuka kitu kinaitwa dini. Mungu Yesu alipokuja hakuja kuestablish dini, hapana. Alikuja kuestablish ufalme wa mbinguni, ndio anaozungumza. Amen. Yesu alipokuja, narudia tena, hakuja hapa kutengeneza madhehebu, hapana. Alikuja kuestablish ufalme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Now, saa zingine haitupi shida sana tunapozungumza namna hii. Namna unavyokataa tutajua tu, kwa sababu Yesu yeye mwenyewe alisema kondoo wangu wanajua sauti yangu. Haleluya. Kwa hiyo namna saa zingine unavyokataa, alafu unataka kushikilia utamaduni wa wanadamu, kushikilia utaratibu wa dhehebu yako kuliko neno la Mungu, unajua kabisa ni sauti gani unayosikiliza. Kwa sababu ingekuwa sauti ya Mungu, ungejua kabisa kumbe huyu Yesu huyu alikuja kuning'atua kutoka kwenye zizi ili la kitu kinachoitwa dini. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu alipoingia alisema hivi, naingia humu ndani ya hili zizi, alafu nikishawapata hawa kondoo nitawatoa nje ya lile zizi. Kwa sababu gani alitaka kuwatoa nje? Wapate kupata malisho, wapate chakula cha uzima, kwa sababu ndani mle ndani walikuwa wamewekewa Judaism, ndani ya Kiyahudi, ili dini ya Kiyahudi walikuwa wanalishwa vitu ambavyo havifai, walikuwa wanafundishwa vitu ambavyo hata Mungu mwenyewe alikuwa hajaagiza. Ndio kwa sababu tumekuwa na Mafarisayo, tumekuwa na nani, hata ndani ya kanisani kwenu mwe makini sana. Hivi vyeo vinavyoibuka ibuka, mnatutengenezea vyeo ambavyo vilikuwa havipo kwenye mpango wa Mungu. Amen. Amen.
Sikiliza, sikiliza na kuelewa unachosema hivi, inawezekana hawa wameanza, wala hatujaanza. Kama ni Yesu ndo alianza na haya mambo haya kabisa. Uwe makini upande gani unasimama. Simama upande wa neno la Mungu. Kwa hiyo alipokuja, nasema hivi, alikuwa na mabishano na hawa watu wanaitwa Mafarisayo. Ndio kwa sababu anapoanza mstari wa kwanza anaanza kuzungumuza. Anasemaje mstari wa kwanza? Yohana 10 mstari wa kwanza.
Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inaanza kwa kusema, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Haleluya. Ruka uende kwa mstari wa 4.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na kondoo wale na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Haleluya. Alafu rudi nyuma kwenye mstari wa 3. Kuna kitu hapa Yesu anasema, kwa sababu tayari palikuwa na mabishano, kwa sababu wao wamemwona Yesu. Basi sinagogi anaenda, lakini kuna vitu anafundisha hawamuelewi. Kwa hiyo hapa ndio anatuelezea alikuwa na kazi gani alipokuja akiwa chini ya Agano la Kale. Anasemaje mstari wa 3?
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake.
Kondoo humsikia sauti yake. Ehe.
Na kwa maana waijua sauti yake. No. Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Haleluya. Huwaita kwa majina. Kwa hiyo saa zingine haitupi shida. Tunaweza tukahubiri, tukafundisha na wewe ukakataa. Lakini Biblia imesema yeye Yesu huwaita hawa watu kwa majina yao. Unajua hata siku ulipookoka unaweza usiweze kuelezea ilikuwaje, lakini kuna kitu ndani yako ulisikia sauti ukasema huyu ni Yesu huyu, ndio kwa sababu ukaokoka. Hata hivi ninapozungumza inawezekana hata na unaposikia sauti hii kuna kitu ndani yako kinashuhudia kusema kuna sehemu mimi naitwa. Ni Yesu anakuita wewe, anakujua kwa jina lako, alafu na yeye amekupa uwezo wa kusikia sauti yake. Lakini kwa sababu gani alipoingia kwenye hili zizi? Hili zizi ndio lilikuwa na Mafarisayo ambao walikuwa wameshikilia watu, na alipoanza kuhubiri kuna watu walisikia sauti ya Yesu na wao wakasikia sauti yake wakamfuata, na yeye akaanza kuwaongoza. Ndio hivyo hivyo ilivyo na Agano la Jipya ambalo na sisi tunaisha chini ya hili Agano Jipya. Kuna sauti nyingi sana, kuna sauti za manabii, kuna sauti za mtume, kuna sauti zinazotoka kwenye viongozi wa dini, lakini Biblia inatuhakikishia sauti inasikika ya Yesu, alafu na wao wanakondoo wanaisikia hiyo sauti. Mungu anakupa uwezo wa kutofautisha kati ya sauti zote hizi, usikie sauti ya Yesu inayokuita kukupelekea wewe uende mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na usikiliza mstari wa 4 unasemaje mtumishi?
Naye awatoapo nje kondoo wake wote watangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Wajua sauti yake. Kuna sauti za wanadamu, kuna sauti za manabii, kuna sauti za wazee wa dini, lakini kuna sauti ya Yesu, kuna sauti ya mfalme wa mafalme. Wao walio wanakondoo wanaijua hiyo sauti. Ndio kwa sababu haitupi shida namna watu wanavyokataa, lakini tunajua kabisa walio wa Yesu, Yesu anawapa uwezo wa kusikia hii sauti. Namna unavyokataa wewe, hebu muombe sana Yesu. Haleluya, haleluya. Na mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema, mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Haleluya. Yesu unajua ingekuwa watu wa IT tungesema Yesu ameweka antivirus au kinga kwa watu wa medical, kwamba itakapoingia gonjwa fulani la imani potofu, Yesu ameweka kinga.
Kwa wale wanaoenda mbinguni. Haijalishi kuna miujiza gani itakayotendeka, haijalishi kuna mambo gani atakayotendeka, kuna maneno gani atakayoenea mtaani wako, lakini kama wewe ni kondoo wa Yesu, umewekewa kinga. Tunaikuta hapa kama anavyosema. Rudia mstari wa 5 usikie maneno ya Yesu.
Mgeni hawatamfuata kabisa,
Mgeni hawatomfuata kabisa, haijalishi amekuja namna gani. Amekuja kwa kusema pokea magari, pokea mashamba au pokea ndoa. Hapana, Yesu hakufa kwa ajili ya hivyo, alikufa wewe uende mbinguni. Mstari wa 5 huyo.
bali watamkimbia,
Watakimbia. Nisikilize, kama wewe ulikoenda ni mambo ya magari, ni mambo ya ndoa, ni mambo ya upako, ni mambo ya kusema hivi utafanya mambo makubwa, hawazungumzie kwenda mbinguni. Kimbia. Yesu amekuja kukumbusha jioni ya leo kwamba hivi kuna sauti inakuita uende mbinguni, inakuelekeza namna ya kufika mbinguni. Kimbia na uhai wako. Inasemaje mstari wa 5 kwa kumalizia?
kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Haleluya. Mungu anakupa uwezo. Ni kwa sababu, sikiliza, sio dhambi kuwasikiliza watumishi tofauti tofauti kwenye redio, mara kwenye TV, kwa sababu ukiwa umeokoka unakuwa umewekewa kinga. Hakuna uovu utakaohubiriwa na wewe ukakuharibu, kwa sababu Yesu tayari ameshakuwekea kinga. Unajua kuna makanisa mengine mpaka ameweka utaratibu kusema ni dhambi kuangalia TV, ni dhambi kusikiliza watu wengine wanavyohubiri. Na Yesu mafundisho mazuri hayo. Waache wasikilize, lakini kama wameokoka na ndani yao kuna neno la Mungu, wamewekewa kinga. These strangers they will come, au wageni watakuja, lakini hawatoweza kuwapotosha. Waache wakisikia kuna mkutano gani, wala waache waende tu, lakini kama ndani yao kuna Yesu Kristo amewawekea kinga. Ukifika nyumbani kwao, unajua kuna watu wengine wanasema tumefika kwa mama fulani, tumemkuta kwenye TV anamfuatilia mhubiri fulani, mpaka mtu anaitwa na wazee wa kanisa. Hayo ni mambo ya kitoto sana sana. Cha unachotakiwa ufanye we mzee wa kanisa, weka mfundishe huyo muumini awe na kinga ya neno la Mungu. Hata akisikia mahubiri ambayo hafai, ndani yake ameshawekewa kinga, haviwezi vikamharibu. Shida tumeweka in artificial system of religion. Hallelujah.
Amen.
Haiwezi kufikisha watu mbinguni. Watu wanahitaji Yesu. Amen.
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 Kumekuwa na shida sana. Unajua Yesu anapozungumza haya, aliona kabisa tatizo lililokuwemo kwenye hili zizi aliyoingia. Akajua kabisa hili tatizo litakuwepo kwenye hili zizi ambayo watu watatengeneza tena. Kwa sababu Yesu alipowatoa ndani ya hili zizi, hakuwapeleka kwenye zizi lingine. Anasema alitengeneza kundi. Kundi gani linaloenda mbinguni? Lakini siku hizi Yesu yuko ndani yako, inamfanya umpende zaidi mzazi wako hata kama haamini, kwa sababu ni wazazi wako, ni ndugu zako. Wanachokiamini hakiwezi kikakuharibu, kwa sababu ndani yako mmewekwa kinga ya neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ogopa sana unakoenda, kama ni watu wanakutenganisha na ndugu zao kwa sababu wao hawaji kanisani kwenu. Wewe dhehebu unaloenda linakufanya wewe waseme kabisa usiwe na ukaribu na ndugu zako kwa sababu wanaenda sehemu fulani. Hiyo sio Biblia, hiyo sio neno la Mungu, ni upotoshaji. Na leo Mungu anazungumza na wewe, toka, toka haraka sana. Biblia imesema kwenye mstari wa 5, wanakimbia. Kimbia na uhai wako, kimbia na maisha yako, mtafute Yesu aliyo hai atakaye kufikisha mbinguni. Usiwatafute watu wanakuingiza ndani ya zizi. Zizi lenyewe linakutenganisha na ndugu zako, zizi lenyewe linakutenganisha na wazazi wako, zizi lenyewe linakutenganisha na jamii unayoishi. Kuna watu wametengwa kanisani kwa sababu alienda kwenye harusi ya kazini.
Ya mtu anayefanya naye kazi, lakini kwa sababu wanaamini vitu tofauti, mtu akatengwa kanisani. Haviko kwenye Biblia. Hayo ni utamaduni wa Mafarisayo kama ilivyokuwa wakati wa Yesu. Watu wametengeneza ndani ya Agano Jipya, watu wamejitengenezea utaratibu na vitu ambavyo vinakinzana na neno la Mungu. Lakini Yesu amekuja leo, anakuita wewe kondoo wake. Sikia sauti yako, ukimbie, utoke kwenye zizi, umfuate Yesu, ujiunge na kundi. Kundi gani? Linaloenda mbinguni. Mbingu yenyewe, mbingu hiyo haina dhehebu. Hiyo mbingu hiyo haina nabii unayomjua kwa majina anayoongoza, linaongozwa na Yesu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Yesu hakuja hapa to establish a religious system. Alikuja kutengeneza ufalme wa mbinguni. Na jioni ya leo anakuita wewe popote pale ulipo, kama wewe umegundua kwamba wewe unachukuliwa na umewekwa ndani ya zizi, lakini una shauku ya kutembea na huyu Yesu, una shauku ya kujiunga na kundi linaloenda mbinguni, chukua shauri jioni ya leo. Haujachelewa. Inawezekana na wewe ulijaribu kuokoka, lakini ulipofika ndani ya lile zizi watu walikufanyia mambo ya ajabu. Kuna watu wameumizwa makanisani mpaka wanamchukia Yesu. Kuna watu wameumizwa na waumini, wengine wameumizwa na wachungaji, wengine wameumizwa na watumishi, mpaka wakasema hakuna hata tumaini lolote kwa Yesu. Lakini jioni ya leo amekuja Yesu, anasema njoo, sikia sauti yangu, utoke ndani ya hiyo zizi, jikupe uhuru, uende mbinguni, ujiunge na kundi, kwa sababu Biblia inavyosema, tutamalizia wiki ijayo, tunamuona Yesu anasema atawatoa nje ya lile zizi, alafu atawaunganisha na watu wengine ambao hawako kwenye zizi hili. Alikuwa anaongea na Wayahudi. Wakati yupo hapa Yesu alihubiri kwa Wayahudi, akawatoa kutoka kwenye Agano la Kale ambalo lilikuwa limeingiliwa na mdudu anaitwa Judaism, dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo ilibidi awatoe. Akasema pia kuna kondoo wengine ambao sio wa zizi hili, na mimi nitawaita wote, watakuwa kundi moja. Hajasema nitawaweka kwenye kundi lingine, hajasema hapa nita establish dini lingine. Amesema watakuwa kundi moja. Kundi gani? La ufalme wa mbinguni. Ndio natakiwa iwe shauku yako kuwa kwenye kundi linaloenda mbinguni, sio kundi linalokuwa identified na dhehebu lako. Hapana. Uwe na shauku sana ya kumjua sana huyu Mungu, ya kumjua sana huyu Yesu. Usishikiliwe ndani ya zizi. Zizi limekutuambia kabisa, ukija kwetu huku utabarikiwa, ukija kwetu huku utaponywa magonjwa, ukija kwetu huku utapata anointing. Ndio kilichokufanya ujiunge. Lakini sio alivyofundisha Yesu. Alikuja kukung'atua na yote hayo uende mbinguni. Kama ulipo hapo, hawahubiri habari za kwenda mbinguni, hawahubiri habari za utakatifu, hawahubiri habari za damu ya Yesu ambayo inaweza kukuletea wewe msamaha wa dhambi. Jitafakari tena, inawezekana na wewe umeshikiliwa ndani ya zizi ambalo halifai kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki. Mtumishi, kwa kumalizia.
Amen. Mungu wa mbinguni akusaidie sana, kwa sababu swala la kiimani ni swala ambalo linahitaji neema kubwa sana ya Mungu. Na tunakuombea usiku huu wa leo, Mungu wa mbinguni akusaidie, aachilie hiyo neema yako. Aachilie hiyo neema yake juu yako. Wakati mwingine umekaa tu hivyo na kuamini kwamba ipo hivyo hivyo kama ilivyo, ni kwa sababu tu unasema nilikuwa na matatizo, ningefanyeje sasa? Ili nilazimu niende huko. Wakati mwingine umeambiwa na umekuta watu wako hapo, kwa ukajenga misingi na misimamo, ukafungwa hapo ndani na hauwezi kutoka tena. Tunakuombea Mungu akusaidie, neema ya Yesu Kristo ikutoe. Unachotakiwa kukifanya, rudi kwenye neno la Mungu, rudi kwa huyu mchungaji mwema akusaidie ukae na utembee katika njia sahihi. Kwake yeye yote yanawezekana.
Hata yale ambayo wewe unafikiria kwamba yalikuwa ni magumu sana, yalihitaji ukaoge maji ya upako, yalihitaji ukakanyage mafuta ya upako, yalihitaji ukafutiwe leso za upako, yalihitaji utemewe mate ya upako. No, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo ngome zilizokaa na vifungo vilivyokaa katika kichwa chako na ufahamu wako, kuzania kwamba maisha ni hayo hayo, huyo ndo dadi ndo papa, na wengine mmedanganywa, ameambiwa ukitoka katika eneo hili hauwezi kufanikiwa, ukitoka katika hema hili kubwa la kuabudiwa hauwezi ukafanikiwa, biashara zako zitakufa, watoto wako hawatofaulu, ndoa yako itayumba. Naomba nikwambie, Mungu huyu aliye mchungaji mwema ndiye baba wa wote ambaye anaweza kukutoa hapo ulipo na kukufanya kuwa mtu mpya. Usifungwe kwenye mitazamo isiyokuwa sahihi ambayo hata ndani ya neno la Mungu haipo. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Ni kweli mwingine utakutana naye anabisha, haelewi, hataki kabisa kuelewa kitu chochote, anajua hapo hapo ndo ipo hivyo hivyo, lakini Mungu anasema yeye ndiye mchungaji mwema. Akusaidie jioni hii ya leo. Karibu mtumishi.
Amen. Tunapohitimisha, nitasoma Yohana 10 mstari wa 14 hadi wa 16. Tafakari maneno haya. Wiki ijayo usikose kipindi, tutakuwa tunahitimisha hili somo la mchungaji mwema. Mtumishi, soma Yohana 10 mstari wa 14 hadi wa 16. Usikie maneno ya Yesu. Sikiliza. Huyu ni Yesu ananena. Anasemaje kuanzia mstari wa 14, mtumishi?
Mimi ndimi mchungaji mwema,
Mimi ndimi mchungaji mwema. Yesu ndo mchungaji mwema.
nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo mimi, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Ndio.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Haleluya. Ndio tuliposema wakati Yesu anazungumuza, alikuwa anazungumuza kwa Wayahudi. Lakini mimi na wewe tunaingia wapi? Tunaingia mstari wa 16. Anasemaje kwa sisi ambao wasiokuwa wazizi la Wayahudi?
Mstari wa 16, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu ataisikia.
Ndio.
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Haleluya. Kutakuwa na kundi moja na mchungaji moja. Mchungaji mwema ni Yesu, kundi ni moja. Usishikiliwe na sehemu uliopo ushindwe kusikia neno la Mungu. Mungu hakuja kutengeneza zizi, hapana. Amewatoa kwenye hilo zizi, akasema kuna kondoo wengine wasio wa zizi hili la Kiyahudi, lakini wote nitawaleta. Atawaleta Wayahudi, atawaleta sisi wa kimataifa, wote tutakuwa kundi moja. Kundi gani? Kundi la ufalme wa mbinguni. Na mchungaji mwenyewe anaitwa nani? Yesu aliyo hai. Mtumishi.
Mungu wa mbinguni akusaidie sana, akusaidie sana. Tumeongea vitu vingi sana ambavyo tunatamani Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha. Na wakati tunahitimisha kipindi hiki, endelea kutafakari maneno haya na neema ya Yesu Kristo ikusaidie. Yamkini ni kweli kuna mambo mengine yanakupa ugumu sana wa kufanya maamuzi, kwa sababu unaona kwamba hapa ni kama ndo niliposaidiwa, hapa ni kama ndo nilipotetewa, hapa ndio kama matatizo yangu yaliisha, hapa ni kama ndo kila kitu kiko hapo. Lakini kumjua Yesu Kristo na safari ya kwenda mbinguni ni zaidi ya matatizo yako kuisha. Haleluya!
Amen.
Yesu akusaidie. Yamkini hujaokoka, humjui Yesu. Yamkini hukumpa Yesu Kristo maisha yako. Ninaomba nikushauri kitu kizuri usiku wa leo. Nenda kanisa ambalo wameokoka vizuri, kwa walio Mungu ambaye amewachagua hao kuwa wachungaji wema pamoja naye. Wafuate, waambie ninatamani kuokoka. Nimesikia injili redioni na mimi ninatamani kumjua huyu Yesu. Watakuelekeza yote ya kupasayo kuyafanya, nao utapata kuweza kuokoka. Mungu wa mbinguni akutetee, Mungu wa mbinguni akupiganie sana. Na usiache kufuatilia tena mafundisho haya katika channel yetu ya YouTube, Ufunuo wa Neno la Mungu. Lakini usiache kufuatilia mafundisho haya kila siku.
Za Jumapili kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 3 kamili, na mtaarifu na mwenzako. Wale Waswahili wa huko Pemba wanasema kizuri sio, washirikishe. Lakini pia tunapatikana kwa mawasiliano, namba zetu za simu tunatumia namba ya Voda ambayo ni 07 62 49 72 31, 07 62 49 72 31, na namba ya Roteli ni 06 25 86 58 64, 06 25 86 58 64. Lakini pia tunapatikana kanisa la TAG Ilomba, tuko chini ya mchungaji Vinak Amnon Mwakitaru. Karibu sana ushiriki pamoja nasi ibada. Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni, na siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni. Lakini Jumapili ya tarehe 1 ya wiki ijayo tutakuwa na ibada nzuri sana ya shukrani mbele za Mungu, itaambatana na sifa nyingi sana za kumtukuza Mungu, lakini na vitu vingine vingi. Ninaomba usikose, mwalike na rafiki yako, njoo tumtukuze Bwana. Mwaka ukiwa unaendelea kuisha, huwa wanasema mwishoni mwa mwaka kuna mambo mengi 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 sana, lakini ukijiambatanisha pamoja na Bwana, ukamaliza pamoja na Bwana, hayo mambo mengi mengi sana mabaya hayatokupata wewe katika jina la Yesu. Hivyo karibu ushiriki pamoja nasi ibada, tumtukuze Mungu. Nikutakie wiki yenye baraka Jumatatu mpaka tutakapokutana tena Jumapili ya wiki ijayo. Mungu wa mbinguni akubariki, azibariki kazi za mikono yako, abariki wote wanaohusiana na wewe, na kila kitu ufanyacho kilicho chema kikafanikiwe katika jina la Yesu. Ndani ya wiki hii Mungu akakupe kumjua yeye zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.